Rahmatullahi alayhi. Alipotangulia kupita, basi wale watu wake ambao kwamba walikuwa pamoja na yeye, wao pia wakamfuata nyuma, wakaendelea msafara katika kuivuka bahari kama ile. Nabii Allahi Musa akavuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia walipokamilika wale watu wa Nabii Allahi Musa kuvuka katika ile bahari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuifunika ile bahari, akaweza kuirudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Wakawa mwisho wa siku watu wa Firaun ni wenye kupata gharka, ni wenye kuangamizwa. Na kwa namna hiyo hiyo hawakuangamizwa tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, annaru yuradhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Annaru yuradhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan, moto utakuwa ni wenye kuwashukia wao Firaun pamoja na watu wake, ghuduwan wa 'ashiyan, asubuhi na jioni, sabahan wa masaan, katika makaburi yao. Na haitoshi tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaahidi hawa ambao kwamba walokuwa ni wenye kuvuka mipaka, wenye kukhalifu sheria, wa yauma taqumu saa, na hiyo siku ambayo kwamba kitasimama kiyama, wataambiwa hawa watu wa Firaun, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingize hawa watu wa Firaun adhabu ambayo kwamba ni kali sana, waingize katika sehemu ambayo kwamba watakuwa ni wenye kuadhibiwa adhabu iliyokuwa kubwa mno. Hii ndio sababu ambayo kwamba imepelekea kupatikana siku kama hii ya Ashura. Imepatikana kivipi? Ni kuwa baada ya tukio kama hilo, Nabii Allahi Musa akawa yeye ameanza kufunga kwa ajili ya kushukuru ama kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukombozi ambao kwamba amempatia. Hata siku moja, hadithi inayoelezewa na An Ibn Abbas asema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qadima almadinata fawajada alyahuda siyaman yawma Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifika Madina akawapata Mayahudi ni wenye kufunga siku hii ya Ashura. Faqala lahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwaambia wao, ma hadha alyawmu alladhi tasumunahu, ni siku gani hii ambayo kwamba nyinyi mwaifunga? Mayahudi wakamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqalu hadha yaumun adhim, hii siku tunayofunga ni siku kubwa sana, ni siku adhim sana. Anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Allahi Musa na watu wake, na vile vile wagharraqa Firauna wa qaumahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawagharikisha, akamgharikisha Firaun pamoja na watu wake. Faswamahu Musa shukran, basi Nabii Allahi Musa akawa yeye ni mwenye kufunga kwa ajili ya kushukuru ukombozi kama huo. Fanahnu nasumuhu, na vile vile maadamu Nabii Allahi Musa amefunga, na sisi vile vile ni wenye kufunga. Tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqal, akasema fanahnu, basi sisi, afdalu wa aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi, afdalu bora zaidi, wa aula vile vile ni bora zaidi, katika maana ni atfu murad ama atfu tafsir. Sisi ni bora zaidi kuliko nyinyi kwa Nabii Allahi Musa. Faswamahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akawa yeye ni mwenye kufunga siku kama hiyo. Hakufunga tu, akawa ni wenye kuwaamrisha maswahaba zake waweze kufunga. Fa amara bisiyamihi. Hii ndio sababu ambayo kwamba imepatikana katika funga hii ya siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Tuangalie fadhila gani ambazo kwamba yuwapata mtu ambaye kwamba amefunga katika siku kama hii. Na Aisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifunga siku kama hii ya Ashura katika zama za ujahilia. Aliendelea kufunga Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka alipogura kuelekea Madina, akawa yeye bado Mtume sallallahu alayhi wasallama amesisitiza somo kama hii, akawa yeye ni mwenye kuifunga vile vile mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfaradhishia saumu ya Ramadhani. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufaradhishiwa somo kama hii, katika hadithi yake akasema, faman shaa swamahu wa man shaa tarakahu, basi anayetaka ataifunga siku kama hii na anayetaka vile vile yuaweza kuiacha. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongea maneno haya kuwaambia maswahaba zake. Je, tujiulize, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongea maneno kama haya, aliacha kufunga? La, hakuacha kufunga. Katika hadithi iliyopokelewa ama katika maneno yaliyopokelewa kwa Ibn Abbas asema, ma raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama yataharra siyama yaumin faddalahu ala ghairihi illa hadha alyawm. Ma raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, sijawahi muona Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, yataharra siyama yaumin, ni mwenye kuzoea ama ni mwenye kusisitiza kufunga siku, na siku kama hiyo fadhalahu, ameiboresha, ameipa kipawa mbele kuliko siku nyingine, ala ghairihi, kuliko siku nyingine, illa hadha alyawm, isipokuwa hii siku hii. Siku gani? Yauma Ashura, siku ya Ashura. Hadithi kama hii ikaendelea, akasema wa hadha shahra, na mwezi huu. Mwezi gani? Yani shahra Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuacha. Kwa nini hakuacha? Kwa ubora ama kwa fadhila ambazo kwamba zapatikana kwa yule ambaye kwamba atafunga katika siku kama hiyo.